Nikizungumzia Super Director ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana na pia anajihusisha na mambo mengi sana kwenye masuala ya video. Amefanya video nyingi ambazo sasa hivi zinafanya vizuri, pia na tamthilia yake ambayo sasa hivi pia anafanya vizuri inaitwa Wagonga Ulimbo. Nitaenda kujua mengi kuhusiana na yeye, si mwingine ni Director Nosta. Mambo vipi Nosta?
Poa, inakuwaje Kaskazini Mix?
Mzima?
Niko poa kabisa wazee baba.
Kwanza hongera, hongera sana.
Asante sana mzee.
Tumeona kazi zako nyingi ambazo unazifanya sasa hivi, mapokeo ya watu yamekuwa makubwa na baadhi ya video ambazo unazifanya pia watu wanazikubali. Kwanza tupe siri ya mafanikio yako. Kwa nini Nosta kila siku unakuwa unakuwa?
Siri ya mafanikio yangu kwanza najifunza sana. Siku zote sijawahi kuridhika na kile nilicho nacho. Nimekuwa mtu wa kusoma sana, mtu wa kujifunza sana, kila siku kupata kitu kipya. Lakini pia ni kujitahidi kufanya vizuri kwa kile kidogo ambacho nakuwa nafanya. Hiyo ndo siri kubwa ya mafanikio yangu ya kunifanya nisogee kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah.
Sawa sawa, tumeona tulifanya interview na Chemical pale Maisha, alisema ni mtu ambaye anakukubali sana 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 kazi zako na vitu kukubalika na mastaa ambao sasa hivi unafanya nao kazi. Wewe unahisi ni nini unakiona kwako?
Kitu kikubwa ambacho kimefanya mimi nakubalika na mastaa ni ubora wa kazi zangu ambazo nazifanya kiukweli. So Chemical tu nimefanya na Chemical, nimefanya naye pia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Uno, ambayo inasumbua kwa sasa mjini pia. Nina ngoma na Fobi na wasanii wengi sana wakubwa wengi sana ambao nimeshafanya kazi nyingi sana zinakuja, na naamini hapo watu ndio wataujua uwezo wa Nosta uko vipi. Kikubwa kufanya kazi na hao watu ni kuniamini na ubora wangu ambao naofanya. Ndio siri kubwa ya mafanikio ya kufanya kazi na wasanii wengi.
Kuchanganya kushuti tamthilia ambazo unazishuti na kuchanganya Bongo Flava ambao unaishuti na zinafanya vizuri. Unapataje muda wa kugawanya kazi yako?
Kwanza mbali na kuwa director, mimi ni mwigizaji kwenye tamthilia Wagonga Ulimbo. Wagonga Ulimbo ni tamthilia ambayo ndio habari ya tano. Unapoongelea tamthilia kali hapa mjini sasa unaongelea Wagonga Ulimbo. Ukianzia design ya story yake, ukiangalia jinsi waigizaji wanavyoigiza mmoja mmoja, uwezo wa maakta, pia production na vitu vyote kiujumla. Nimekuwa nikijigawa kwa sababu kwenye tamthilia nimekuwa kama, japokuwa ni muhusika mmoja wa wahusika wakuu, lakini kuna time ambayo tunakuwa location kwa ajili ya Wagonga Ulimbo, lakini pia kuna time ambayo tunakuwa tuko free, time ambayo unaweza kuitumia kufanya video pia. Kwa hiyo kuna ufree fulani ambao tumekuwa nao na nafasi, yani muda unatosha kujigawa huku na huku, naweza kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo sana kwenye kazi, hususan tuanze tukianzia kwenye tamthilia, changamoto zipi unasema da aisee, hii changamoto kwangu ni ngumu sana, inanipa wakati mgumu sana?
Changamoto kubwa imekuwa ni kujaribu kufanya kitu kwa ubora. Unajua kazi nyingi za kibongo watu wamekuwa wakizidharau, wakiona kama vile hatufanyi vizuri. Changamoto yangu ilikuwa ni kuhakikisha nafanya kazi kubwa, nzuri na yenye ubora ambayo inaweza ikafika kwa Watanzania wakaikubali na kuielewa. Hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na kwangu binafsi nilikuwa naona ni kama deni kubwa sana kwa Watanzania kuhakikisha nafanya kazi kwa ubora ili watu waikubali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni surprise kwangu kwa jinsi watu wanavyoikubali tamthilia Wagonga Ulimbo. Imekuwa ni surprise kwa wasanii wakubwa wengi, wamekuwa wakitoa shout kwa kitu ambacho tunakifanya, wamekuwa wakiomba kufanya kazi na sisi, wanatamani kufanya kazi na sisi Wagonga Ulimbo. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni surprise. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi kwa ubora, ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Sawa sawa. Tunafahamu mastaa wengi kama wewe Nosta, mkishakuaga na majina wanatoka na wasichana ambao wenye majina pia. Tumefahamu kuna madirector wengi ambao sasa hivi wana majina, wamekuwa wametoka na wasichana wenye majina. Mfano labda nikuchukulie wewe leo hii Nosta umekuwa jina kubwa kama sasa hivi. Tunaweza tukamtarajia dada gani, labda Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya au ni nani labda tunaweza tukasema anaweza akawa shemeji so.
Siku zote mapenzi huwa yana njia zake na huwa yanajiongoza yenyewe kuzitafutia njia zake. Na waheshimu sana watu wote uliowataja. Ila nafikiri muda utakapofika wenyewe utaongea. Hivi vitu waga havifosiwe, huwezi kuviforce, vinakuja kwa wakati sahihi. Itakapofika wakati sahihi, kama atakuwa ni fulani atakuwa ni fulani. Lakini naamini kabisa naweza kuwa na mwanamke mzuri anayejiheshimu, anayejipenda, anayejali, ambaye anajua nini anafanya. Naweza kuwa na mwanamke yoyote na wa design yoyote ile.
Faridi Uwezo yeye aliweka wazi, alisema kwamba mimi niko tayari kuwa na Wema, Faridi Uwezo. Wewe Nosta ungetuweka wazi labda msichana gani ambao yani future yako ina plani kwamba da aisee, siku moja na imani atakuwa mtu wangu.
Wasichana ni wengi sana kiukweli.
Tunaomba ututajie hata mmoja.
Msichana mmoja ambaye navutiwa naye
Ambao future yako ni unasema da I say one day mimi naweza nikakaa pale.
I say Tanzania ni kubwa sana. Tanzania imejaliwa wanawake wazuri. Kuna wanawake wengi wazuri sana. Alafu kila mmoja ukimtazama unaona anavutia kuwa na wewe. Kwa hiyo tuna wanawake wengi wazuri sana. Siwezi kumtaja mmoja kiukweli kabisa. Imekuwa changamoto kubwa sana.
Director Nosta anasema kwamba hawezi kumtaja mmoja kwa sababu Tanzania ina wanawake wengi sana wazuri. Hilo ndio jibu lake lilikuwa yeye. Turudi kwenye kazi. Tunaona baadhi kubwa ya management nyingi sasa hivi wasanii wanaosimamia kwenye management baada ya kuwa na majina huwa wanatoka kwenye zile sehemu. Kwa hiyo kama mtu ambaye umekaa kwenye industry kwa muda mrefu, unahisi sababu kubwa inayochangia wasanii kutoka kwenye management zao ni nini?
Sababu kubwa ya wasanii kutoka kwenye management ni wasanii kwanza, management zimekuwa hazijui kujiendesha vizuri, kuwaendesha wasanii vizuri. Management zenyewe zimekuwa na madhaifu makubwa sana. Wanaweza kumtoa msanii chini pasipo kujua hata anapokuwa na management faida zake zinakuja vipi. Kwa hiyo pindi anapokuja kupata ufahamu na kujua kwamba mimi nafanya kitu gani na kiko hivi na sasa nimesimama najielewa mimi ni mtu fulani, anajikuta anaumia. Hiyo ndio imekuwa sababu kubwa sana wasanii wengi sana kutoka kwenye management. Lakini sio kitu kibaya pia kama mtu yuko kwenye management alafu mwisho wa siku akawa amekuwa mkubwa na yeye kuona ya kwamba sasa naweza nikasimama mwenyewe au nikawa na management nyingine ambayo nitaiongoza mimi kwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi. Sio ni kama ni tatizo, hata mbele na sehemu zingine hiyo ni kitu ambayo ipo tu yani.
Msanii kama Harmonize tunafahamu kwamba sehemu alikotokea, yani alikokulia ni Wasafi WCB pale. Na tunaona sasa hivi Harmonize ameamua kutoka WCB na kuweza kujitegemea. Mengi yamezungumzika na wengine wamezungumza kwamba huenda Diamond alikuwa anamnyonya, wengine wanasema Harmonize ariziki na kidogo anachokipata. Wewe ukiwa kama mtu ambaye uko kwenye industry, unahisi kutoka kwa Harmonize pale kitu gani kimemsababisha kutoka?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba hakuna tatizo Harmonize kutoka WCB kiupande wangu. Mimi naona ni sawa tu kutoka. Ila nachoamini Harmonize anatakiwa kuwaheshimu WCB siku zote maishani mwake, na naamini kabisa atakuwa anawaheshimu WCB na bado anaendelea kuwaheshimu WCB. Kwa hiyo kwangu binafsi sioni kama kuna tatizo Harmonize kutoka WCB, ila maisha yako hivyo, wakati mwingine lazima tukubaliane na changamoto ambazo mtu unakuwa unakutana nazo. Mtu amekuwa, mtu amefikia wakati alilelewa, amekuwa anatembea, anaenda kutafuta maisha yake. Sioni kama kuna tatizo lolote Harmonize kutoka WCB, ila anachotakiwa kujua ni hakuna Harmonize bila WCB. Walimtoa chini wakamweka pale alipo. Anatakiwa kuwaheshimu, anatakiwa kuendelea kupambana, lakini hatakiwi kushindana nao wala kuwaletea dharau. Kwangu iko sawa yeye kutoka WCB.
Sawa sawa. Neno moja kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia kupitia online TV ya Kaskazini Mix. Wewe ni mtu mkubwa sana na umefanya kazi nyingi sana sana ambazo watu wanazikubali na Watanzania wanazikubali. Hebu waambie neno lolote basi Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia kupitia online TV Kaskazini Mix kwa kazi unazozifanya.
Anaanza na Wagonga Ulimbo. Wagonga Ulimbo, nimecheza tamthilia Wagonga Ulimbo, nimecheza kwa Sakatonge pia na movie nyingine kibao. Watu wananijua kwa jina la Kadudu upande ule kule. Mimi nachoweza kusema kwamba ni kama kitabu umekifunua, alafu umefunua yaliyomo. Ndio kwanza tunaanza yaliyomo. Mzee Balali nakuja. Kama unaitazama Wagonga Ulimbo ndio kwanza inaanza. So wakae kwa kazi nzuri, wakae tayari kwa kazi nzuri na vitu vikubwa sana ambavyo tunakwenda kuvifanya. Lakini pia nikirudi upande wa director, nina kazi nyingi sana. Nina kazi nyingi sana ambazo sasa zinakuja, ambazo zimefanywa na director Nosta. So pia nawaletea kazi nyingi nzuri sana. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kupata vitu vikubwa na pia vitu vya utofauti, kwa sababu siku zote nimekuwa nikijaribu kufanya kitu cha utofauti na watu wengine. Hiyo ndio siri kubwa sana na kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kwa Watanzania wengine.
Sawa sawa. Huyu alikuwa ni Director Nosta kutoka maeneo fulani vya Kibo. Leo tulimuibukia tuweze kupiga naye story na tumepiga naye story nyingi. Nadhani wewe umefurahi na umeelewa nini kinachoendelea. Mimi nakuomba uendelee kusupport kazi za Director Nosta, pia uangalie Wagonga Ulimbo kila siku kupitia East Africa Television. Mimi ni mdau wako ambao unaitwa Maka Fomu wa Fundi Teacher mtu mbaya. Nilikuwa nimehusika vizuri sana na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa Nosta.